Kuhusu mfumo wetu wa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kusema hapa na wengine wamesema, tunalo tatizo kubwa sasa hivi kwenye nchi yetu la wananchi kupoteza imani na mfumo wetu wa ajira wa serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wabunge wote wamesema humu, tunazo meseji mpaka zimejaa kwenye simu za watu wakiomba tuwasaidie kupata kazi serikalini. Watu wamehamisha imani kwa wabunge, wameondoa imani kwenye mfumo wa serikali wa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi tunaowaongoza wanazo akili na wanajiongeza. Wanajiongeza kutokana na wanayoyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wetu wa ajira umekuwa ni mfumo wenye usiri mkubwa sana. Watu wanaomba kwenye tume ya ajira, sijui kuna kitu kinaitwa sijui kanzidata na stori zingine nyingi. Watu wanamwambia mtu ameomba, aliyokosa amewekwa kwenye kanzidata, mwingine amepewa ajira, lakini baadaye tena ajira ile ile hawatumii tena kanzidata kumpa ajira huyu waliyemweka, wanatangaza tena ajira nyingine kwenye jambo lile lile. Wananchi wamefika wakati wamegundua kwamba mfumo wa ajira ni wadili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli mfumo wa ajira ni wadili, hatari sana. Tutakuwa tunapokea ripoti za CAG hapa, watu wametushangaza kwa sababu wameingia kwa dili. Kwa hiyo lazima mfumo huu wa ajira tuuangalie kwa namna nyingine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hatari kubwa sasa hivi, leo naongea ni Wizara ya Utumishi, lakini imani ya wananchi mpaka kwenye mfumo wa ajira kwenye majeshi ni ndogo sana. Yaani wananchi wanatupa ujumbe kwamba huko tuna askari wadili. Sasa nchi kama tunataka hivi, ni lazima tujifikirie. Yaani kuna kitu kwenye mfumo wa ajira wananchi wameshaondoa imani. Serikali lazima ijitazame na ijiangalie mara mbili. Wananchi bado hawatuamini. Sasa tunafanyaje? Niliwahi kushauri hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira zikishushwa chini ni rahisi zaidi watu kuwa na imani. Maana watu wamesema hapa hata ajira hizi kuna maeneo, mimi mbunge wa Sumve nikikwambia kwamba ni wangapi wameajiliwa Sumve, siwezi kusema, sijui, kwa sababu mambo haya yanafanyika juu juu tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima ifike wakati uwazi uongezeke ili kuwe kuna mambo yanayoeleweka. Ajira hii